Hello family, mko aje? Mi niko poa. Karibu kwa YouTube channel yangu, ni support, subscribe, like, comment, share. Nawapenda, nawapenda sana. Kwa hivyo guys, mimi niliona hii wimbo ya huyu mtu anasema Yesu ni nyandue. Sijui kama kwangu ilinikujia, akili yangu ilikuja kwako kama wewe vile wewe ulifikiria, lakini mimi kuna vitu fulani nilifikiria nikaona sasa hapo tunaelekea waimbaji. Waimbaji wengi sidhani kama wanapewa kipao kutoka kwa Mungu ama mtu unaunganisha tu nyimbo zako unaimba. Huyu mtu si mgeni sana kwa hizi nyimbo za Injili, ameimba sana hizi nyimbo, lakini inafikia mahali hata tulikuwa tunasema Embarambamba saa hii hata ako nafuu. Sasa huyu mwenye anaimba Yesu ni nyandue, nipatie mimba ya kiroho, ndio naweza kuomba nimwambie Mungu, nimwambie Yesu, naomba ni damu yako ingie ndani yangu. Lakini hapa anasema Yesu ni nyandue. Hii imeniogopesha kiasi. Mi swali yangu ni kwa watu wenye wako na nyimbo za Injili. Hizi nyimbo mnaleteangwa, maanake mi najua mtu mwenye aliyechaguliwa na Mungu nyimbo inakujanga kiroho, inakuja, unaweza kulala usiku ukaletewa mistari kupitia kwa Biblia, na hiyo mistari ukaitunga ikakuwa nyimbo. Je, hii ya kunyanduliwa inatokanga, ilitokea na wapi? Maanake najua wahubiri wale wa nini, waimbaji wenye wanaimba nyimbo za Mungu wamejitolea kwa Mungu kabisa. Nyimbo nyingi wanaleteangwa kiroho, wanaletewa usiku kama mtu analala, analetewa Biblia fulani fulani inasema hivi na hivi. Sasa hizo maneno anazishikanisha kwa nyimbo kidogo na inakuwa nyimbo. Je, huyu wa kunyanduliwa hiyo yake ilikuja kwa ndoto ama waimbaji wengine mtu anaamka anaimba tu, anaona wimbo imeanza, wacha niimbe, ama inakuwa namna gani? Manake mimi nimekuwa ninashangaa, najiuliza siku hizi waimbaji shida iko wapi? Unapata mtu ameimba injili ya saa hii si injili ile ya kitambo. Mi ningependa kusema ile gospel ya kwanza ilikuwa mzuri. Unapata mtu ameimba amevaa miniskirt, na hiyo miniskirt ndogo kabisa, huku mapaja iko nje, ndio anaenda kutoa wimbo nayo. Mi nauliza, kwani ile injili ya kwanza, ile maombi ya kwanza ilikuwa ya kina Paulo na Sila, kwani hiyo maombi iliendanga wapi? Ile injili ilikuwa ya kwanza. Kuna wale wenye walikuwa wanatoa nyimbo zamani. Zamani ulikuwa ukiona mtu akitoa nyimbo ana fashion ya kama kina Munishi, hawana ile fashion ya mavazi. Hata kuna yule mwenye aliimba hii nyimbo sijui inaitwa aje, ni kama nimeisahau. Huyu mama ni Mkamba. Ukiangalia hiyo nyimbo ilikuwa ya 20 20 2027, 2028 hapo. Ilikuwa ya si 27 wa hata mi naona hao waimbaji ni kama wamenikoroga. Ilikuwa 2011, 2012, 2013 hapo. Hii wimbo sijui ilikuwa inaimbwa aje, nikikumbuka nitawaambia. Ukiangalia mavazi ya huyo mwanamke vile alikuwa ameimba, angalia hizo mavazi za huyo mwanamke alikuwa ameimba hiyo 2014, 2012 hapo, unaona ni mavazi ilikuwa mzuri. Ukiangalia Rose Muhando mwanzo mwanzo akianza kutoa nyimbo, mavazi ilikuwa ni ya kufana, lakini kuja kwa hao waimbaji wa saa hii wa kunyanduana na kunyanduliwa, sasa hao ndio wameharibu hiyo mambo ya muziki kabisa, ndio wameharibu hata injili. Injili siku hizi si injili kabisa. Sijui kama ni kama kuna shida. Nafikiri kuna mashetani wanaingia hao waimbaji. Nafikiri mtu anaamka leo anasema kesho ni mwimbaji. Kitambo ilikuwa unaimba, ukiimba unaletewa kwa Bible, unasoma kwa hiyo Biblia na unapata hiyo kitu yenye umeimba na wimbo inatoka mzuri. Sijui kwa nini hao waimbaji wananipotelea, lakini hata ukiangalia video zao za kitambo, si kama za saa hii. Saa hii kuna vituko, yaani mtu anaamuka kuimba kitu, anaimba mpaka unastuka, unaisikiza unastuka. Lakini Wakenya tuacheni mchezo. Sasa wewe Yesu atakunyandua aje? Yesu mwenyewe ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Itafikiaje akunyandue mpaka akupatie mimba ya kiroho? Hiyo nayo imeniuma.
Unajua saa ingine tusiweke jokes kwa maombi, tusiweke jokes kwa Mungu, tusiweke jokes kwa mambo yenye haiwezi kuendana. Ukiangalia nyimbo kama hii na watu mimi nyimbo kama hiyo mimi hata siwezi yani unasikiza unaona huyu mtu ni matusi ama ni nyimbo. Na mwenyewe hata hapo anadansi bila nguo. Sasa mimi hata nimeiangalia hiyo video mpaka nikashikwa na mbutwa, nikauliza jameni, hii injili tunaipeleka wapi? Huyu Yesu ni yule alikuwa wa kwanza? Ile mambo Yesu alikuwa anafanya, tuzidi na kuwaombea. Mimi nilikuwa naona tu tuwaombee, manake hapo sasa Kenya inaelekea ni kama inaelekea kuzimu. Ukiangalia tu Mungu hata ndio maana maajali nyingi zinafanyika. Unaona tu kama hii Januari zile maajali nishaona na nimeona hapa kwa simu, si ile nimeona live. Ni mingi mingi kuanzia Januari, watu wamekufa wengi, wengine hata wanajulikana. Lakini hivyo hivyo bado tunaongezea malaana na kunyanduana, Yesu ni nyandue. Kwa hivyo guys, mimi sina mengi, hii kitu imeniudhi. Subscribe, like, comment, share. Mi nawapenda tena nawapenda zaidi. Bye. Kuna mtu anaifanya saa hii. Ndio nikasema hata naona pasta wengi ni kama siku hizi mmelala. Manake vitu kama hizi zikingi saa hii kanisa ikijitokeza ifungwe, utaona mapasta wengi wamejitokeza, kwa nini imefungwa? Lakini mtu akitoa nyimbo kama hii, waimbaji nyinyi mko wapi? Mnaichukuliaje hiyo wimbo? Kama nyinyi mnaimba gospel, mnaichukuliaje hiyo wimbo? Mnaweza kufanya aje mtu akakuwa anatoa wimbo mzuri yenye haina vitu yenye itakwasa mtu? Hebu niambie tu sahii mtoto wangu amekaa anaimba Yesu ni nyandue, Yesu ni nyandue. Hey, nyinyi mnafikiri hapo kutakuwa aje? Tafadhalini tukue careful na vitu zenye Mungu anaweza kukulaani. Unaweza hata shikwa na wazimu, manake unaiambia Yesu akunyandua, atakunyandua aje? Sasa mimi sijui kama hiyo ilikuwa ni lugha yake, lakini waimbaji wa gospel wanahitaji maombi. Maombi inahitaji.